Tunachohitaji ni kuhakikisha kwamba shughuli za ugani kweli zinakuwa na impact kwa wakulima. Maswali nimekuwa nikiulizwa, nimekuwa waziri wa kilimo tu, kwamba hivi nikiwa na tatizo nataka kuanzisha greenhouse na mconsult nani? Na wakati mwingine kijijini mtu anakuuliza, okay, mgomba wangu sasa nikitaka kuuboresha uwe mzuri zaidi nitachukua hatua gani? Kwa vyovyote vile tunajua tuna maafisa ugani, lakini tusipofanya nao kazi kwa karibu, kuwawezesha kwa kadri tutakavyoweza, kwenda nao kwenye retraining kadri itakavyowezekana, tutakuwa tunabebesha mzigo, afu atakuwa analaumiwa kweli kweli, wakati tatizo ni mfumo ambao tumejiwekea sisi wenyewe. Sababu kubwa ya mkutano huu kwa kweli ilikuwa ni kuwasikilizeni. Baadhi ya mambo tunayo kichwani, na tukasema tuwasikilize nyie wenyewe, changamoto gani mnapambana nayo huko. Sasa mko TAMISEMI au kilimo au nini, serikali ni hii moja, au sio jamani? Changamoto tunazibeba, tutajitahidi tuzipunguze ili kweli tuweze kuwa effective katika kazi zetu ambazo tunazifanya katika shughuli za ugani. Mnajua kwenye kilimo, mimi nimekaa hapa wizarani sasa muda mfupi, lakini nimeainisha mambo manne. Yaani kila mahali ukipita ukisoma yako mambo manne. Moja, kwa kweli swala la mbegu bora. Pili, kilimo bora pamoja na umwagiliaji pamoja na viuatilifu na kadhalika. Tatu, masoko. Na nne, swala la fedha. Fedha wakati mwingine mitaji, wakati mwingine kwa ajili ya working capital. Kuna vyama vya ushirika vinakopa commercial bank kununua mazao, alafu vinauza, vinarudisha commercial bank, alafu vinakopa tena, kitu ambacho hakiwezi kuwa sustainable. Na ukizungusha yote haya, hasa la kwanza la mbegu na hili la kilimo bora, ni swala la tija. Nitawapeni mfano tu, wala sitaweka sana hapa. Sisi tunaagiza mafuta ya kula kutoka nje sana, na duniani chanzo kikubwa cha mafuta ya kula duniani ni michikichi. Dunia nzima ndio namba moja. Ziko hadithi, sijui ni hekaya tu au ni kweli, kwamba mchikichi asili yake yote duniani ni hapa Tanzania, Kigoma. Lakini ukiangalia michikichi yetu pale Kigoma, ukilima hekta moja ya michikichi, hekta moja unapata mafuta tani 1.6 kwenye michikichi yetu. Lakini wenzetu Malaysia, Indonesia, nadhani na Costa Rica, kwenye hekta moja ya michikichi wanapata mafuta tani 10. Kwa sisi kwenye hekta moja tunapata 1.6 ton, wenzetu wanapata tani 10. Tunaweza tukashindana hapo? Tunaweza tukashindana bila kuongeza tija, hata tufanye nini? Kwa sababu hapa katikati tumechukua na changamoto, tumeweka na ushuru wa forodha. Unasikia wale wazalishaji wa mafuta wengine wanasema, bora basi tuchukue mafuta ambayo yako refined tuje tuuze. Sisi tunachohitaji ni kwamba wazalishe mafuta hapa, lakini kumbe chimbuko la sisi kuweza kushindana lazima tuende kwenye tija. Watu wa kilimo wanaita yield, yani unapata kiasi gani katika eneo ambalo unazalisha. Hiyo ni michikichi. Tumeangalia ngano, the same, kwamba zao la ngano limekuwa likienda chini, hatujawekeza sana kwenye mbegu na agronomy. Sisi kwenye hekta moja tunapata 0.7 mpaka 0. Mpaka 1, 1.45 ya tani ya ngano. Wenzetu wanapata 5, 5.5 kwa hekta moja. Na sisi tunaingia, Mheshimiwa Mwijage amesema tunaingia uchumi shindani. Mpango wa maendeleo wa miaka 5 unaokuja ni wa kujenga uchumi shindani. Maana yake ni kwamba nguvu tunayotumia kuzalisha iweze kutupa kitu ambacho tukienda kuuza huko nje tunaweza tukashindana na wenzetu. Hapa katikati hapa tulikuwa tumekaa na bodi ya sukari. Tumeongea nao muda mrefu sana. Tumechambua mambo mengi sana. Afu ndio nikashangaa. Sisi tunasema hatuna sukari ya kutosha nchini. Naona waandishi wa habari wengine walisema kwamba nasema tumejitosheleza kwa sukari. Sio. Tumepunguza kiasi cha sukari ambacho lazima tuagize nje ili tuweze kujitosheleza, lakini hatujajitosheleza. Sasa of course tumeainisha mashamba mengi kwa ajili ya kulima miwa.
Sehemu mbalimbali, Kibondo, Kasulu, Mtwara na kadhalika. Lakini kitu ambacho na mimi kimekuja as a surprise ni kuja kugundua kwamba kwanza wakulima wetu wa miwa wanashindwa kuuza miwa kwa uhaba, upungufu wa sukari. Sio kwa sababu hatuna miwa ya kutosha. Miwa inalimwa, watu wanashindwa kuuza. Hilo moja. Kwa wale wenye viwanda kama vile na Kilombero, na niwaseme kidogo, kama vile hawana hamu sana ya kuongeza uwezo wa kuchakata miwa. Kwa kuna watu wanalima miwa wanabaki nayo, hawezi kuuza. Lakini pili, tija. Tija unayokuta Kilombero ni nusu ya tija unayokuta kesi na ni TPC. Na tulifanya hesabu za haraka haraka, tukiongeza hawa Kilombero wakiongeza uwezo wa kuchakata na Mtibwa wakiongeza uwezo wa kuchakata pale, alafu tukawekeza kwenye miundombinu ya umwagiliaji na mbegu bora, kwa mashamba haya tulionayo tutazalisha sukari ya kutosha na ziada. Kwa hiyo nashangaa kwamba kinachotugonga sisi mara zote hizi ni swala la tija. Hilo litakwenda katika kila sehemu, kila sehemu, kwa sababu tunavyokwenda mbele ni kile kitendawili kwamba ili uweze kuleta maendeleo ya kilimo ya viwanda, unachohitaji ni bei ya mazao ipungue, lakini kipato cha mkulima kiongezeke. Sio kama mmenielewa. Bei ya mazao ipungue wakati kipato cha mkulima kinaongezeka, kwamba hata kama bei ya mpunga inapungua, kwa hiyo mfanyakazi wa viwandani anaweza kaishi kirahisi, lakini pato la mkulima liongezeke. Na hiyo itakuja tu endapo tunaongeza tija. Yaani katika eneo dogo analolima anaweza kazalisha zaidi. Na Mheshimiwa Mwijage amesema tena vizuri, kumekuwa na drive kubwa ya kuongeza uzalishaji kwa kufungua mashamba mengi zaidi. Nadhani tunafanya hivyo kwenye korosho, kwamba tunaona hatutoshi, fungua Kibondo, Manyoni, wapi, lakini kuna swala la tija lazima tuliangalie, tunazalisha kiasi gani. Sasa tutaweka nguvu kubwa sana katika shughuli za research, na nadhani taasisi ya research nimetembelea karibu mara 4 tangu niingia hapo wizarani, na sijatembelea taasisi zote, kuonyesha kwamba kwenye research tunahitaji kuwekeza sana. Lakini na wamegundua, kwa mfano michikichi, nitoe tu taarifa, wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyoenda Kigoma akawa anawashinikiza anzeni kulima michikichi, ni aibu hatuwezi kujitegemea kwenye mafuta. Wenzetu wa TARI wakamwomba Mheshimiwa, tupe muda kidogo tufanye utafiti wa mbegu. Wafanya utafiti wa mbegu, wanaambia mbegu ambayo tunaitumia mchikichi inaitwa nini? Inaitwa jiwe, ndio dura ile eti, au jina jingine mimi nakumbuka jiwe zaidi. Jiwe. Alafu kuna nyingine inaitwa bubu, si ndio? Ambayo ni very rare. Ukifanya cross pollination unapata hote, sio? Hiyo ukitumia unapata walau tani 5 kwa hekta. Kwa kwenye research tu tayari tumeanza kusogea mbele kwenye yield na kwenye productivity. Kwa nguvu kubwa tutaweka kule na natumaini kwenye bajeti yetu tutaonyesha bora tupunguze magari, tupunguze allowance, tupunguze chochote, tuongeze nguvu kwenye research. Lakini tukiongeza kwenye research itatusaidiaje kama hawa watu hawa wa ugani hawawezeshwi kuchukua utaalamu na kupeleka kwa wakulima? Na ndio maana ya kukutana hapa. Kwa hiyo napenda kuahidi yote ambayo yamezungumzwa hapa, najua tu hatutaweza kuyamaliza yote. Ni mengi. Ni mengi nimeyasoma hapa. Najua hatutaweza kuyamaliza. Lakini tunaanza safari ya kupunguza moja baada ya jingine, moja baada ya jingine, kwa kushirikiana na wizara nyingine za serikali zote. Kwa hilo nawaahidi na naamini kwamba kwenye bajeti ya mwaka huu tutaona kidogo kadozi kanaanza na kuhakikisha kwamba tunaboresha shughuli za ugani. Kilimo bwana kina maneno mengi. Kilimo cha kufa na kupona. Kilimo ni uti wa mgongo.
Kilimo kwanza.
Kilimo kwanza. Siasa ni kilimo. Maneno yametosha. Hebu tuanze sasa kidogo kusogea hatua moja hadi nyingine kuhakikisha kweli kilimo kweli kinakuwa ni uti wa mgongo Wa uchumi wetu. Mwisho, nimeongea na katibu mkuu hapa, tutakuwa tunashirikiana pamoja na TAMISEMI. Isiwe mara ya mwisho kukutana kama hivi, au sio jamani? Tuendelee kukutana walau mara moja kwa mwaka, au vipi? Nimesikitika kidogo kuambiwa kwamba kuna maafisa wamekuja hapa kwa fedha zao wenyewe. Hebu naomba majina tu yachukue katibu mkuu. Ni wote? Ni wote kabisa. Kilimo ni uti wa mgongo. Kwa hiyo kutenga hela kwa ajili ya mkutano kama huu inakuwa shida. Tunaona wote chimbuko la matatizo mengine ambayo tunayaona. Lakini sitaki kusema chochote zaidi. Na labda niseme tu asanteni sana.